Kitabu cha Mwanzo sura ya 6, Mwanzo sura ya 6, nami nitaanza na mstari wa 13. Taanza na mstari ule wa 13. Biblia inasema, Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Hii ndivyo utakavyofanya: mikono 300 urefu wa safina, mikono 50 upana wake, na mikono 30 kwenda juu kwake. Ifanyie dari tatu, ya chini na ya pili na ya tatu. Na tazama, nitaleta gharika ya maji juu ya nchi, niharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai kisiwepo chini ya mbingu. Kila kilichoko duniani kitakufa. Lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe, na katika kila kilicho chenye mwili wawili kila namna utawaleta ndani ya safina, uwahifadhi pamoja nawe, wawe mume na mke. Katika vyote virukavyo kwa jinsi yake, na kila namna ya mnyama kwa jinsi yake, kila kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake, wawili kila namna watakuja kwako ili uwahifadhi. Ukajitwalie chakula cha kila namna kinacholika, ukakusanye nacho kitakuwa ni chakula chenu na chao. Ndivyo alivyofanya Nuhu, sawasawa na vyote alivyomwamuru Mungu, hivyo ndivyo alivyofanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kichwa cha habari andika, Mungu amwambia Nuhu ajenge safina. Mungu amwambia Nuhu ajenge safina.
Safina.
Ni kwa nini Mungu anamwambia Nuhu ajenge safina? Baada ya Mungu kuona, alipoona maovu ya mwanadamu duniani yamekuwa mengi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Na akaona kila kusudi analowaza mwanadamu ni baya siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Mungu akaamua kumfutilia mbali mwanadamu, mnyama, kitambaacho pamoja na ndege. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Wa angani wote. Bwana Yesu atusaidie. Mungu akaamua kufanya hivyo. Maovu alipoona yanazidi, watu wasikii, akisema ile wasikii, akaamua aiangamize nini? Lakini Bwana Yesu asifiwe. Akapatikana mtu mmoja aliyepata neema, anaitwa Nuhu. Sema Nuhu. Nuhu akapata neema machoni pa Mungu. Kama wewe ulipopata neema machoni pa Bwana, kuokoka sio kusali. Unajua kusali, kwenda kanisani na kuokoka ni vitu viwili tofauti. Kuokoka ni kuokoka tu. Mtu aliyeokoka ameacha dhambi, lakini mtu anaweza kuwa anasali na aendelea kutenda dhambi. Ujue tofauti ya kwenda kusali na tofauti ya kuokoka. Wale wote waliookolewa na Bwana wetu Yesu Kristo wana neema machoni pa Bwana. Sema wana neema. Wana neema machoni pa Mungu. Na ndio maana mtu aliyeokoka hayuko miongoni mwa wale wanaopotea, yuko miongoni mwa wale wanaookolewa. Siku zake zote mtu aliyeokoka ni msema kweli. Siku zote mtu aliyeokoka ni mhudhuria ibada. Siku zote mtu aliyeokoka ni mwaminifu. Siku zote mtu aliyeokoka anaomba. Siku zote alizookoka mtu anahudhuria ibada kwa uaminifu. Sema amen. Kwa hiyo Mungu alipoona maovu ya mwanadamu yamezidi, akaamua amfutilie mbali mwanadamu. Bwana Yesu atusaidie.
Lakini Biblia inasema Nuhu akapata neema machoni pa nani? Pa Bwana. Kama wewe ulivyopata neema ya kuokolewa, umepata neema ya kutokuwa baadhi ya walevi, umepata neema ya kutoka miongoni mwa wasio waasherati, umepata neema ya kuacha ujinga ambao dunia inauendea sasa. Umepata neema ya kusikiliza neno la Mungu leo. Umepata neema Bwana akwambie kitu gani ufanye katika maisha yako ya kiroho, maana kila nafsi lazima ione mauti. Haleluya! Na kila mmoja ambaye yuko katika mwili lazima apitie katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo Mungu leo anayo sababu ya kuweza kukwambia kwamba wewe umepata neema. Sema, mwambie jirani yako, wewe umepata neema. Mwambie umepata neema. Umepata neema ya kuhudhuria ibada leo. Umepata neema ya kuokolewa na Bwana. Haleluya. Kwa nini Nuhu apate haki? Kwa nini Nuhu aambiwe na Mungu kwamba wewe umepata neema? Kitu cha kwanza, Nuhu alikuwa mwenye haki. Sema alikuwa mwenye haki.
Kwa mwenye haki.
Kitu cha kwanza, Nuhu alikuwa mwenye haki. Kitu cha pili, Nuhu alikuwa mwaminifu kwa Mungu wake, sio kwa watu, kwa Mungu wake. Mungu akiangalia duniani ni nani aliyebaki mwaminifu, anamwangalia, anamuona nani? Na Nuhu katika maisha yake alikuwa na watoto kama watatu, Tena wote ni wa kiume. Nuhu hakupata wa kike, wa kiume. Walikuwa ni watoto wa kiume, akina Anwa, Jafeth, sina nani, si mnafahamu?
Amina.
Mnasoma huko. Wana watoto wake wa kiume, akapata neema. Bwana akamwambia Nuhu, kila mwenye mwili lazima afe, ndege wa angani, mwanadamu, wanyama wote, haleluya, lazima afe, ingawa watu hawataki kufa. Oh, haleluya.
Amen.
Lazima afe, lakini wewe ya mti wa mvinje. Haleluya. Kwa nini hakumwambia msongoma? Kwa nini hakumwambia mkalitusi? Kwa nini hakumwambia msonobare? Kwa nini hakumwambia mninga? Yeye Mungu akasema nataka utengeneze safina kwa mti wa mvinje. Haleluya. Na ndio maana Mungu akakwambia hakuna jina jingine utakaookolewa nalo tofauti na jina la Yesu. Utaokolewa na jina la Yesu, sio jina lingine.
Amina.
Lazima uokolewe katika jina la Yesu. Na Nuhu akaambiwa lazima utengeneze safina ya mti wa mvinje. Akamwambia urefu utakuwa hivi, akamwambia upana utakuwa hivi, urefu wa kwenda juu utakuwa hivi, lakini weka dari ngapi? Tatu. Kwa hiyo Mungu alikuwa ni wa kwanza kumwambia Nuhu ajenge ghorofa. Maana safina ilikuwa na dari tatu, maana yake kwenda juu ni kama ghorofa. Alafu Nuhu akaambiwa uweke na mlango pembeni mwa safina. Naomba unisikilize vizuri. Akamwambia aweke mlango, lakini akamwambia haleluya, hiyo safina yako hautaipakaa rangi wala hautaipiga lipu, utaipakaa lami. Niliwahi kuambia kwa nini alimwambia ipakae lami? Mungu anajua kuliko sisi. Alijua kuna watu wasemeji, watu wadandiaji, itakapofungwa ataidandia, wananing'inia kwenye safina, ukiigusa unateleza, narudi kwenye maji. Ndivyo na Yesu Kristo alivyo kwetu. Haleluya. Akasema kwa maana ya jinsi hii Mungu aliupenda nini?
Ulimwengu.
Akamtoa mwana wa pekee nani? Ili kila mmoja afanye nini?
Amwamini.
Biblia inasema hivi, maana mwana wa Adamu alikuja na kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwa hiyo ile safina ni mfano wa Yesu Kristo kuja duniani kutukomboa sisi. Bado Mungu hajachoka, anampa maelekezo Nuhu. Hata sisi tulipookolewa, Bwana hakutuacha hivi hivi, ametupa maelekezo. Kama Mungu alimwambia Nuhu ajenge safina, sio kwamba Nuhu alikuwa peke yake. Haleluya! Walikuwepo watu wanakuja, aidha wanaangalia Nuhu anatengeneza safina, wengine wakafanya siku mbili, wengine wakafanya mwaka, wengine wakafanya miezi, Ingia ndani ya safina. Leo watu wa Mungu tunawaambia Yesu anarudi kulichukua kanisa. Yesu alizaliwa kwa ajili yako. Yesu alikufa kwa ajili yako. Bado unatangatanga eti wewe ni mfanyabiashara Karurumba, eti wewe ni mkulima Karurumba. Tengeneza mambo ya Mungu kwanza, hayo mambo mengine baadaye, kwa sababu ni watu wangapi wamekuacha, ni watu wangapi umewazika, ni watu wangapi hawako, wewe unaendelea kuwepo. Biashara yako isikutenganishe na Mungu, biashara yako isikutenganishe na maombi, kazi yako isikutenganishe na kusoma neno litokalo kwa Bwana. Bwana Yesu atusaidie. Wewe unahangaika mchana na usiku, wewe uchoki, upate nafasi ya kupumzika. You are not busy, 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 busy. Every day, busy, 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 busy. Nitalihubiria kanisa, nitalifundisha kanisa yapaswayo kufundisha, kwa sababu ni kazi yangu nikupe chakula ushibe, wewe useme Bwana Yesu ni Bwana, Bwana ni Mwokozi. Nitakwambia ukifanya 1 2 3 utafanikiwa, lakini mimi sigawi gari, sigawi watoto. Nilicho nacho ndicho ninachokupa kwa jina la Yesu Kristo. Simama wewe. Kwa jina la Yesu Kristo fanya kazi ufanikiwe. Kwa jina la Yesu Kristo mtafute Mungu usiku na mchana, maana Biblia inasema mkimtafuta mtampata, mtamuona. Inuka uone, inuka utembee. Watu wengi wamejikinai, ibada za Mungu zimekuwa hafifu wakati ulishaambiwa na kuokolewa. Nuhu alipoambiwa kutengeneza safina, wapendwa, alitengeneza safina, na siku ya Nuhu anaingia ndani ya safina, watu wakaanza kushangaa. Bwana akaleta gharika, na Bwana akuleta gharika kabla Nuhu hajaingia kwenye safina. Hebu nisomee ile sura ya 7 mstari wa kwanza. Nuhu anaambiwaje baada ya kumaliza kutengeneza ile safina? Hebu nisomee msomaji hapo.
Ingia wewe na jamaa yako yote katika safina, kwa maana nimekuona wewe u mwenye haki mbele zangu katika kizazi hiki. Katika wanyama wote walio safi ujitwalie saba, ujitwalie saba saba, mme na mke, na katika wanyama wasio safi wawili wawili.
Ehe, haleluya! Katika wanyama wasio wanaingia ili waje waliwe na fisi aliye safi.
Safi.
Maana kuna wanyama safi na wasio. Sasa wale wasio safi ni chakula cha nani jamani? Cha mafisi hayo na yale mengine yanayokulaga nyama. Haleluya. Ni sawasawa. Mali ya mwenye dhambi ni fidia ya mwenye haki. Bwana tusaidie. Mstari wa 6 unasemaje? Wa 6.
Wa sita inasema, naye Nuhu alikuwa mtu wa miaka 600 hapo hiyo gharika ya maji ilipokuwa juu ya nchi.
Gharika ilikuja mwaka gani? Uko hapo. Soma hapo mwaka wa gharika uko. Umeandikwa hapo. Mwaka wa gharika uko hapo. Angalia. Angalia hapo.
Mstari wa 11 inasema, katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu, mwezi wa pili, siku ya 17 ya mwezi.
Yaani tarehe 17 mwezi wa ngapi? Tumesema 12 hapo.
Tarudia, katika mwaka wa 600 wa maisha ya Nuhu,
Mwezi wa pili mwaka tarehe 17 mwezi wa pili mwaka 600 Nuhu anafanyaje?
mwezi wa pili, siku ya 17,
Hapo kaa chemi chemi zote za vilindi. Na ndivyo tunavyokuambia sana siku usiodhani, tunakwambia wakati unaishi, wakati unapumua, wakati unalisikia neno la Mungu, ndio wakati wako wa kutengeneza maisha yako sasa. Usisubiri Yesu kuichukua kanisa, haitakuwepo kutengeneza maisha, itakuwa ni kazi ya Yesu kuja kuchukua wateule walio tayari, waliotoa maisha yao kwa ajili ya Kristo, ambao wakupenda maisha yao yapoteze kwa ajili ya Kristo. Hao watabaki, maana kuna wengine katika wasimamao mahali hapa hawatamuona Yesu anawanyakua, watabaki ni kuhangaika. Naomba mpendwa, tengeneza maisha yako kama Bwana alivyokuelekeza. Naomba mama, wewe ulikuwa unatangatanga, kiburi kimekujaa, una maisha.
Kwa maana jinsi Mungu alipopenda ulimwengu alimtoa Yesu ili akuokoe wewe, mimi na mimi na wewe. Hata Nuhu aliambiwa atengeneze safina kwa mti wa mvinje. Ombea watoto wako, ombea uzao wako, ombea wajukuu wako, ombea mume wako, ombea mke wako, ombea jirani zako, ombea ndugu zako, ombea kila mmoja, maana siku hiyo inatajwa ni siku ya fujo, ni siku ya kukanyagwa, ni siku ya kupigwa sana. Maana Biblia inasema walioyajua mapenzi ya Mungu wasifanye, watu wao watapigwa sana. Wewe sijui ni kipigo gani utapigwa. Wewe mwenyewe tengeneza, wakati unasikia neno la Bwana, tengeneza maisha yako, jiweke kwa Mungu, uwe salama kwa Bwana. Siku ya Ijumaa nimewaambia, saa nyingine unajihesabu kwamba una haki, utendi dhambi, kumbe wewe ni mtenda dhambi mkubwa, ila hujagundua dhambi ni kitu gani. Tunaposema dhambi tunaongea uasi pia, maana wewe unaweza kusema mimi nimeokoka, mimi nimejitakasa, siko kama yule, kumbe na yule anasema mimi nimeokoka, sio kama yule. Wote mjichunguze. Nafsi ya kuokoka ni mtu mmoja mmoja, mtu mmoja mmoja, sio kundi la watu, kila mmoja nafsi yake. Haleluya! Na ndiyo maana Paulo anawaambia Wagalatia, atakayependa kunifuata alibebe furushi lake mwenyewe. Beba furushi lako, mpelekee Yesu Bwana. Beba furushi lako, usibebe la mwingine. Usijihesabie haki, ujione kwamba ni mtu asiyefaa, ili Yesu akufanye unafaa. Oh, haleluya! Wako watu, sio kwamba hautendi dhambi, iko neema, ingaliko neema ambayo inakufunika. Haleluya! Kuna mwingine ni jambazi, mwingine ni mlevi. Wewe unywi, sio jambazi, lakini huzuii bado. Haleluya! Jihesabia, unafanya biashara, unafanya hivi, lakini wewe ni mwizi. Oh, haleluya! Mwizi hapo hata ulipo unajulikana ni mwizi, hata shetani anakujua wewe ni mwizi, ingawa mchungaji wako hajui, mjomba wako hajui, mke wako hajui, mume wako hajui, wewe ni mwizi. Na ndiyo maana nilisema siku ya Ijumaa, watu hatubarikiwi kwa sababu tumeyaacha maagizo ya Mungu. Mungu anakuambia fanya hivi, wewe hufanyi. Leo watu wa Mungu tulitakiwa, Biblia inasema sisi ni barua iliyoandikwa na kusomwa na watu wote. Anasema nyinyi hamtakopa, nyinyi mtakopesha, lakini wanaoongoza kuwa na madeni ni Wapentekoste walio wengi. Wengi wanaongoza kuwa na madeni, wakati uliambiwa wewe hautakopa, utakopesha. Hebu ichukue imani hiyo ya kukopesha watu, si ya kukopa. Haleluya! Bwana Yesu atusaidie. Alafu hao watu wanaojitenganisha na dunia, ila usifanane na watu wasiomcha Mungu. Tafuta haki. Leo watu wa Mungu ndio wanaolialia, baada walio watu wa dunia, watu walio wa Mungu eti wanalia. Tutakufa mwaka huu na njaa. Mtu wa dunia atasemaje? Mwambie Bwana, kama uishivyo tutaishi kwa wakati na majira utakapotuletea mvua, utakapotupa chakula. Bwana, tunasimama na wewe, sema amen. Wala sisi hatutakufa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawaambia wanafunzi wake kwamba jilindieni ninyi na watoto wenu. Leo ndio Yesu jamani, mimi na imani, mimi na imani isiyokuwa na matendo imekufa. Kufa. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Huu ndio utakatifu wa Bwana. Niliwaambia hata juzi, watu wanakaa wawili. Haleluya. Unamwona mwanamke anatembea kama yupo. Mbona vipi? Natoka kanisani. Vipi? Atakayepotea. Ingawa njia hii ya watu waliookoka wanaonekana wajinga, Wazazi, waleteni watoto wenu wenye shida ili Bwana Yesu awakomboe, ili Bwana Yesu awasaidie. Bila hivyo ni shida. Neema ya Bwana ikufunike. Nuhu, Biblia inasema Nuhu akayafanya yote aliyoagizwa na Mungu. Wewe yafanye yote unayoagizwa na Kristo. Usifikiri muda ungalipo. Nikawaambia wamama, ni wakati wenu wa kumlilia Mungu. Wamama, sio wakati wenu wa kukaa na kustarehe. Biblia inasema utakapojenga nyumba yako na kukaa, usiridhike ukasema basi mimi akili yangu, mawazo yangu pale. Ni wakati wa kuomboleza. Eti watu wanaomba wakati wanapokuwa na shida. Omba hata unapokuwa katika amani na raha.